Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawa sawa na maandiko yanavyosema. Somo letu la leo linahusu matendo makuu ya Bwana Yesu na hasa lile ambalo alilitenda kwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa katika uhitaji mkubwa, mwenye shida iliyokuwa kubwa, ambayo iligharimu gharama kubwa sana katika maisha yake. Lakini Yesu Kristo alitenda muujiza. Karibu twende pamoja. Tutasoma katika Luka sura ya 8 mstari wa 43 hadi ule wa 48. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya yanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitiri, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Hili ni jambo kubwa na muujiza mkubwa ambao Yesu aliufanya. Wakati huu Yesu alikuwa amesongwa na mkutano, watu wengi sana wanamzunguka, na hapa alikuwa yuko katika safari. Alikuwa ndio ameshafika kutoka ng'ambo ya pili ya ziwa la Galilaya, kule ambako alikuwa amemponya yule mtu aliyekuwa na mapepo mengi, yule mtu ambaye alikuwa amefungwa, yule mtu ambaye alikuwa katika mateso. Yesu alimfungua. Na wakati watu wakishangaa, Yesu akapanda mashua pamoja na wanafunzi wake, akarudi ng'ambo ambako alikuweko jana yake, na akapokelewa na watu waliokuwa wanamsubiri. Na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamsubiri ni yule baba anaitwa Yairo, mkuu wa sinagogi, ambaye binti yake alikuwa ni mgonjwa sana. Akamwomba, Bwana, ninaomba ufuatane nami ili ukamponye. Kwa Yesu akaondoka. Watu walikuwa ni wengi wanamzunguka, yuko pamoja na wanafunzi wake, kuna makutano wengine. Wakati habari za Yesu zinashangaza, wanasikia jinsi alivyotuliza dhoruba, wanasikia jinsi alivyomponya mwenye mapepo, wanasikia jinsi ambavyo nguruwe waliangamia huko. Habari zake kila mtu alikuwa anataka kuzisikia. Sasa wakati akienda kule, ndipo huyu mwanamke naye katika huo msafara, yeye alikuwa anatokwa damu. Kutokwa damu, mpendwa mtazamaji, ni ugonjwa ambao kama leo tungelisema ni kansa. Ni ugonjwa ambao anatokwa damu katika mwili wake. Na hili jambo lilikuwa ni jambo ambalo katika taratibu za Wayahudi na katika Torati ilikuwa mtu ambaye anatokwa na damu kwa jinsi hiyo mwanamke alikuwa anaonekana kuwa ni najisi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatengwa mbali na watu, hana ruhusa ya kuwa katika makusanyiko ya watu. Na kwa sababu hiyo huyu mwanamke aliishi maisha yaliyokuwa ya duni, aliishi maisha ya kujichukia, aliishi maisha ya kujificha, aliishi maisha pia ambayo yalimgharimu sana, kwa sababu anasema kwamba alikuwa amegharimiwa mali zote kwa kuwapa waganga, Alienda kwa waganga, sijui waganga wa namna gani, lakini hata kama ingelikuwa ni hospitali, ameenda katibiwa hapa, akaenda hapa katibiwa, na kila unapoenda kutoka hospitali moja kwenda nyingine au kutoka kwa tabibu mmoja kwenda tabibu mwingine, ndivyo jinsi ambavyo unagharamia. Kwa inawezekana alifika mahali ambapo uwezo wake pia wa kifedha ulikuwa umeisha, lakini pia jambo hilo lilidhoofisha mwili wake. Kwa hiyo alikuwa na mateso katika afya yake, alikuwa mateso kisaikolojia, unajua hisia zake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mateso makubwa, lakini akawaza moyoni mwake, akijulikana kwamba yeye anatokwa na damu, kwanza angeweza kufukuzwa au angeweza kupewa adhabu katika tamaduni zile au katika desturi zile, na kwa sababu hiyo ilibidi ajishike, ajifiche. Lakini akaazimu moyoni mwake akasema, huyu Yesu kwa sababu anatenda miujiza yote hii, huyu Yesu kama anaponya, kama anaweza kaona yaliyo ndani ya mioyo ya watu, basi mimi nitamwendea huyu Yesu, huyu mtu atokaye kwa Mungu, nitakwenda tu niguse upindo wa vazi lake, na nikigusa upindo wa vazi lake kwa nguvu alizonazo, kwa uweza ulio juu yake, ninaamini kwamba nitapokea uponyaji, na nitakapokuwa nimepona nitaondoka kimya kimya, nitaondoka zangu. Hayo ndiyo mambo aliyoyawaza, lakini alijipa moyo, alijipa matumaini, imani yake ikapanda ndani mwake, akasema no, lazima nichukue hatua niweze kufanya tendo hili. Ndipo ambapo Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo akanyatia wakati watu wako wengi, akafanya bidii aliyoweza na akaweza kugusa pindo la vazi la Yesu. Na jambo ambalo tunaliona hapa ni kwamba Yesu aligundua. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Katika mstari wa 45, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote akasema, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Lakini Petro kama watu wengine pia wakawaza, lakini hii ni sawa kweli? Kwa vyote vile kila mtu anamgusa hapa, anaguswa huyu na huyu, kwa sababu mkutano ni mkubwa na watu wamemsonga. Kwa hiyo sio sahihi kuuliza swali kama hilo, lakini wasijue kwamba Yesu alikuwa anazungumza juu ya nguvu ya rohoni. Yule mwanamke alipomgusa, ule mguso ulikuwa sio mguso wa kawaida, ulikuwa ni mguso ambao unao ujumbe wa rohoni. Hapa ninafundishwa, mpendwa mtazamaji, kwamba tunapomwendea Mungu anaona mioyo yetu. Tunapokuwa na hitaji tunaweza tukamwendea Mungu kwa sababu yeye anajua mioyo yetu, anajua haja zetu, anajua lile ombi unalotaka kumpatia. Kwa unapoenda unaweza ukamgusa Bwana kwa moyo wako, ukamgusa Bwana na Bwana akakuhudumia. Kwa Yesu alikuwa anazungumza juu ya nguvu, anasema nguvu zimenitoka. Kwa zipo nguvu za Mungu. Sio maanake kwamba anajisikia dhaifu, nguvu zimemtoka, kwa hiyo anapepesuka. Hapana, hazungumzi juu ya nguvu ya mwili, lakini anazungumza juu ya nguvu ya Mungu ambayo inamtoka na kwenda kutenda. Nguvu ya Mungu ipo pamoja na Yesu, lakini nguvu ya Mungu ipo hata leo ambayo ameiweka katika neno lake. Tunapolisikia neno la Mungu, tunapolitii neno la Mungu, tunapolifuata na kulitendea kazi, imo nguvu ya Mungu ambayo inatoka katika neno lake na kuja kutugusa katika miili yetu, kutugusa kihisia zetu, kutugusa kisaikolojia, kutugusa katika mahitaji yetu mbalimbali. Ipo nguvu iliyo katika neno la Mungu tunapoweka imani ndani yake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba katika mstari wa 4 wa 48 anasema alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Mpendwa mtazamaji, tunasoma habari za Yesu ambaye tunapata matumaini makubwa kwamba katika yeye tunao uzima, tunazo nguvu. Katika mstari wa 47, yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akajieleza, akatoa ushuhuda. Hapa alienda kwa Yesu akiwa anatetemeka kwamba sijui labda nimefanya kosa, lakini maskini mbona nimepona, sijui nimefanya kosa. Kwa hiyo alienda huku ana hofu, yeye hakujua kama Yesu atamuita, lakini akaeleza kwa nini Yesu alimuita.
Ninajaribu kuona tu kwamba Yesu alitaka watu wasikie ushuhuda huu. Ni ushuhuda mzuri. Kama Yesu angemwacha yule mwanamke akaondoka, baadaye anza kusimulia kwamba jamani, unajua mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa hivi, alafu nikamgusa Yesu nikapona, ndio watu wangeamini, lakini wengine wangeweza kupinga, wakasema unajifanyisha tu. Lakini hii inaonyesha jinsi ambavyo ameweka rekodi, ameweka fundisho, ameweka kielelezo kwamba tunaweza tukamwendea Yesu na Yesu anaweza. Kwa hapa Yesu hakuwa anashtuka kwamba labda amekasirika, lakini alitaka ushuhuda huu uweze kutoka na ushuhuda huu uweze kuandikwa ili ukusaidie wewe mpendwa mtazamaji wangu, unisaidie mimi leo tunaposoma neno la Mungu tuone kwamba Yesu Kristo alitenda, lakini yeye alisema kwamba tazama niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Huyu Yesu yuko pamoja nasi, ingawaje hatunaye katika mwili, lakini tangu alipopaa mbinguni miaka zaidi ya 2000 iliyopita, bado nguvu zake zinatenda kazi. Bado Yesu anawatokea watu, bado Yesu anaokoa leo, bado Yesu anaponya leo, bado Yesu anabadilisha maisha ya watu leo. Kwa nini? Ameliacha neno lake. Hili neno lake lina nguvu, lina uwezo wa kubadilisha maisha, lina uwezo wa kubadilisha mwenendo na tabia ya mtu, linaokoa, linaponya, linaleta uzima, linaleta uhakika juu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapoweka imani katika neno lake, tunapokea uponyaji wake. Yesu akamwambia katika ule mstari wa 48 anasema, akamwambia binti, binti. Kumbuka huyu mwanamke hakuwa mdogo, alikuwa ni mwanamke ambaye ana umri mkubwa, isipokuwa ameteseka kwa zaidi ya miaka 18. Kwa yeye ni mtu ambaye ni mtu mzima, lakini anamwambia binti. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Anaongea katika mamlaka ile, jinsi ambavyo Mungu anavyomuona. Ana upendo Yesu, ana upendo kwa kila mtu. Anaweza akakwambia mtoto wangu, anaweza akasema mwanangu, anaweza akasema binti, umepokea. Anasema kwamba binti, imani yako imekuponya. Kilichomponya huyu mwanamke sio ule upinde wa vazi. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba sasa angekuwepo Yesu na mimi kwa kweli lazima ningelikimbilia upinde wa Yesu. Kilichomponya yule mwanamke sio ule upinde wa nguo, kwa sababu watu wengi walimgusa, watu wengi waligusa upinde wake, lakini sio upinde wa nguo ambao ulimponya yule mwanamke, na wala sio kitendo chake cha kugusa. Sio ule uamuzi wake, yani namaanisha kwamba sio ule uamuzi wake, sio ule uamuzi wake wa kwamba ngoja niguse, lakini ni ile imani ambayo ilimpelekea kufanya uamuzi. Kwa hiyo sio mtu aseme kwamba ulifanya vizuri sana, uamuzi wako wa kugusa pindo la Yesu ulikuwa ni uamuzi wa busara. Sio hivyo, lakini imani yake aliyoiweka kwa Yesu, hiyo ndiyo ambayo Yesu anaisema hapa kwamba imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Mpendwa mtazamaji, kinachotakiwa katika maisha yetu ni kuweka imani yetu kwa Yesu. Tuweke imani yetu kwa mponyaji. Mara nyingi leo watu wanaweka imani katika vitu fulani, wanaweka imani katika yale ambayo wanaweza kayafanya, wanaweka imani katika fedha zao, katika mali zao, wanaweka imani katika wazazi wao, wanaweka imani katika elimu zao. Lakini hebu tuweke imani yetu katika Yesu, ambaye Yesu anaweza akafanya chochote tulicho nacho kikawa na nguvu, kikawa na uwezo, kikaweza kuleta mabadiliko. Yesu anahitaji imani yetu. Tuchukue imani tumwendee, na yeye anaona, anakuangalia, anakuona lile tamanio lako katika moyo wako ambalo ni matokeo ya neno la Mungu, lile hatua unayotaka kuichukua ambayo ni matokeo au ni majibu ya neno la Mungu, inaleta matokeo. Kwa hiyo sio kile ambacho unaamua tu kukifanya kwamba naamua kutumia haya maji, hapana, lakini unaamua kuweka imani yako ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye sasa analeta uzima na uponyaji. Mpendwa mtazamaji, tunapofika kwenye mwisho wa somo hili, napenda kukualika kwa Yesu Kristo. Tumwendee yeye ambaye anasema kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema kwamba mimi ni mpole, ni mnyenyekevu. Yeye ni Mungu ambaye ana upendo wa ajabu. Alimwangalia yule mwanamke, si kwamba alikuwa mjui, alimuona na alimuona jinsi ambavyo imani yake ilivyokuwa inaendelea kukua. Alisikia habari za Yesu, bila shaka alisikia matendo ambayo Yesu ameyafanya, bila shaka alisikia shuhuda mbalimbali, zile shuhuda zikakuza imani yake. Mpendwa mtazamaji, kuza imani yako leo katika haya ambayo umeyasikia kuhusu Yesu. Kama Yesu ameokoa wengine, anaweza kukuokoa wewe. Kama Yesu ameponya wengine, anaweza kukuponya wewe. Yesu anakupenda wewe, anakujali. Haijalishi una historia gani katika maisha yako, haijalishi una magumu gani ambayo umeyapitia, Yesu Kristo anaweza. Yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu. Mamlaka yote mbinguni na duniani yako katika mikono yake, naye ameweka katika neno lake. Kwa hiyo unapolisikia neno lake unapata imani, kwa sababu imani huja kwa kusikia, unaposikia neno la Mungu. Leo hii mpendwa mtazamaji, imani yako hii ulio nayo inatosha kukupa wewe wokovu, inatosha kukupa wewe uzima, inatosha kukubadilisha wewe leo na kuendelea. Inatosha kubadilisha mwelekeo wako wote na mustakabali wote wa maisha yako. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yeye ni Mwokozi. Nitakwenda kuomba mpendwa mtazamaji, na naomba pokee maombi haya na uyafanye kuwa ya kwako. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya upendo wako. Wewe umejaa rehema, umejaa huruma. Wewe ni Mungu unayejali. Wewe ni Mungu ambaye hupendwi, hupendezwi na mtu yote ambaye anateseka. Ninaomba Bwana umsaidie kila ambaye anakujia wewe Bwana, kama ulivyoweza kukutana na shida ya huyu mwanamke ukamponya. E Mungu, ninaomba ukutane na shida za kila anayekujia. Mungu, tunajileta mbele zako katika muda huu. Tenda Bwana mambo makuu, ukitubadilisha, ukitupa nguvu, ukitupa maisha mapya ya kukutumaini wewe, ili tukuone wewe, tukutukuze katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.